Hebu tuangalie nyingine, roho zinazolitesa kanisa ni kiburi cha uzima. Hichi kiburi cha uzima ndani ya kanisa na kinatesa watu wa aina kama tatu nne hivi. Ngoja niwataje kwa haraka. Moja, wenye huduma ndani ya nyumba ya Mungu, hawa wanateswa na roho ya kiburi. Huduma anaweza akalelewa pale, tena aliyemlea ni baba yake wa kiroho, anamlea, anaanza kukua tayari, akianza kupanda zaidi ya baba yake anaanza kunyanyua mabega, hataki kulelewa tena, maana tayari nguvu iko ndani mwake. Lakini pia wanaoteswa sana ni watu wenye mali ndani ya nyumba ya Mungu, wenye mali ndani ya nyumba ya Mungu. Hawa na wao wanateswa na roho ya kiburi cha uzima. Hawataki kuwa chini ya mamlaka ya kiroho kwa sababu ana nafasi yake, na kiburi kinakuja tu kwa sababu ya kujisahau, kujiona we ni bora kuliko wengine. Ni roho imemwagwa. Mwingine anaweza kuwa na kiburi tu bila sababu yoyote. Sasa hii ni roho ambayo imelitesa sana kanisa. Nina maandiko mengi sana yanahusu kiburi. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:16. Alafu andika Mithali 8:12 mpaka 13, Mithali 21:24, Mithali 29:23, Mithali 16:5. Sasa inakuja kiburi kinakuja kwa kujiona, hasa kujisahau. Baadhi ya tabia ya roho ya kiburi, labda unayenisikiliza kama unayo, uanze kujiondoa haraka sana kabla kikoto cha Bwana kijaja juu yako, maana kuna kikoto kinakuja. Jitoe, usio wakala wa adui. Moja, hujali nani amesema. Yaani unaweza ukapata sentensi ya maonyo au ya mafundisho, wewe hujali aliyesema ni nani, hujali. Inaweza kuwa ni mtu mkubwa au askofu au nani, nasema yeye ni mwanadamu kama mimi, kwa hiyo hujali. Hiyo ni mojawapo. Lakini kiburi hakijali umri wa mtu, hakijali. Leo unakuta vijana, hata umeingia kwenye daladala, amekaa kijana mdogo, babu yake amesimama, hawezi kumpisha kiti, maana ameshalipa. Hajali umri, hajali mtu mzima aliyesema chochote. Hicho ni kiburi cha uzima. Kiburi kina mambo mengi, lakini hakijali pia. Kiburi kinajiona, unajiona we ni zaidi kuliko wengine, lakini kiburi kina roho ya uasi ndani yake. Mtu mwenye kiburi ni mtu hatari sana. Roho inayotesa kiburi ni hatari kwenye nyumba ya Mungu. Lazima ishughulikiwe kwa maombi na kwa maonyo na kwa mafundisho, kwa waambia, kwa sababu Biblia inasema Mungu hajawahi kumvumilia mwenye kiburi, anawatupa wenye kiburi na anawarehemu maelfu ya watu walionyenyekea na kupondeka mbele zake. Vyote unavyoviona vitapita. Kiburi hakitokani na Mungu. Hizi ni roho zinashughulika na wamekaa kwenye nyumba ya Mungu, na wakati mwingine wamepewa nafasi ya kuongoza nyumba ya Mungu, lakini kiburi ni kingi. Aliyempa nafasi wala hawezi kuheshimu tena, na hii ndiyo shida, lazima zishughulikiwe kwa uwezo mkubwa sana. Lakini hebu tuangalie roho zingine zinazolitesa kanisa la sasa ni roho za kishirikina na uchawi. Leo ndani ya nyumba ya Mungu ni rahisi kusikia hata watu wengine wanasema yule anayesali lile kanisa mwanga taani kote wanajua, wanamwona anabeba Biblia Jumapili, lakini kwenye ulimwengu wa giza ni mtaalamu aliyebobea, na hii imesababishwa waingie mpaka kwenye nyumba ya Mungu, na kama kawaida yao wanatafuta nafasi za uongozi. Sijui kwa nini wanapenda kukaa mbele ili waharibu vizuri. Hizi ni roho za kiajenti. Kama msimami kumtaka Mungu na nguvu, kama msimami kumwambia Bwana, naweza kushangaa siku moja mtakuwa na watumishi waliobeba roho hizi. Kitu kitakuwa kibaya, lazima kushughulika. Taka Bwana atoe macho ya kiroho aone, apate watu watakaosimama kama nabii Eliya aliyesema haiwezekani taifa la Mungu litawaliwe na Mungu bahari. Hata watu wa Mungu wanakwenda kuabudu Mungu bahari. Akasema sasa umefika wakati niwe na wivu na Mungu. Eliya alikuwa na hasira, akasema sikilizeni niwaambie, hatuwezi kujadiliana na Mungu bahari. Na akawaambia Wayahudi, mutasita sita katika njia zenu mpaka lini? Kama bahari Mungu mcheni, kama Mungu wa mbinguni Jehova ni Mungu, basi geuzeni njia zenu. Lakini leo mtasimama mumuone Mungu wangu. Ndipo ilipotokea zoezi la mapambano, manabii 450 walishindwa kwa mtu mmoja wa Mungu, naitwa Eliya Mtishbi.